Itifaki ni uwanja mpana, uwanja mkubwa sana ambao unampa mtu uwezo kujua kwamba itifaki ina uwezo wa kumpa mtu heshima na ina uwezo wa kushusha heshima ya mtu. Kwa hiyo nakuja kukumbusha tena itifaki. Kwa nini itifaki imeanzishwa? Vipi malengo ya itifaki? Itifaki ilikuwa ina malengo gani kwenye kuanzishwa kwake? Itifaki ilianzishwa ikiwa ina malengo mengi sana, lakini katika malengo hayo nitakutajia malengo makuu matatu ambao wewe kijana ambao ulikuwa uifahamu itifaki inabidi uanzie hapo na kuendelea mbele. Katika malengo hayo, lengo namba moja la kuanzishwa kwa itifaki ilikuwa ni kulinda heshima ya mtu na kumpa mtu heshima anayostahili. Kulinda heshima ya mtu na kumpa mtu heshima anayostahili sio jambo dogo. Unajua sehemu nyingi kumekuwa kunatokea makosa, unakuta kuna mkutano mahala kwa sababu watu hawajui namna ya kulinda heshima ya mtu, unakuta viti vimepangwa, hichi kiti hakijajulikana ni cha nani na hichi ni cha nani. Atakuja mtu wa kawaida, atakuja kiongozi wa serikali na atakuja upande wa mambo ya kidini. Sasa kumbuka, hawajaelekezwa nani anastahili kukaa wapi na nani anastahili kukaa wapi. Hiyo inatengeneza hatari kubwa sana baina ya wale watu ambao hawajui sehemu gani wanapostahili kukaa. Sasa wewe uliyepanga hujawaelekeza, amekuja mtu wa kawaida ameenda kukaa sehemu ambapo anatakiwa kukaa mkuu au kiongozi wa kiserikali, alafu wewe utaenda kumwambia toka. Kumbuka, unapoenda kumwambia toka, unaenda kushusha heshima yake, unaenda kuishusha heshima ya yule mtu kwa sababu hukumwelekeza. Sasa hilo linatengeneza tabaka moja baya, kwa sababu yule mtu ataona kama sijaheshimika kwenye eneo hilo, kwa hiyo anaweza akasusa na kuondoka au akafanya jambo lingine ambalo litazua taharuki katika eneo hilo. Kumbuka, itifaki anatakiwa kulinda usalama wa tukio mwanzo hadi mwisho. Pili, kuwapa watu mpangilio wakati wa mazungumzo. Kuwapa watu mpangilio wakati wa mazungumzo. Hakuna mtu anaweza kila mtu akashikashika labda ni mic akaanza kuongea. Ni lazima ijulikane ni nani ataanza, ni nani atamaliza. Katika sehemu mbalimbali ambazo nimewahi kwenda, nimekuta kwa mfano kuna masuala ya uongozi, uongozi wa kata, uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa. Kuna utaratibu, namna ya uzungumzaji na namna ya utambulisho. Kwanza mtu wa kata ambaye ni katibu pengine akatambulisha watu wake upande wa kata, akampa mwenyekiti, mwenyekiti akakabidhi wilaya, wilaya nayo ikampa kiongozi husika akatambulisha. Baada ya hapo akampa mkoa, mkoa naye akatambulisha jopo lake. Hiyo imefuata kanuni za itifaki. Kwa hiyo ni lazima ufahamu namba mbili, kuwapa watu mpangilio mzuri wa mazungumzo.